Mingi, miungu mingi. Watu wengi hapa tunateseka, hatusogei. Shida ni kwamba asili zetu zilizo huko nyuma ni za miungu miungu, matambiko matambiko. Leo kinateseka kizazi fulani ni kwa sababu ya asili yetu, na bado tunang'ang'ania. Kuna watu bado wanang'ang'ania hiyo asili. Nasema toka kwa jina la Yesu. Nasema toka kwa jina la Yesu. Nasema toka kwa jina la Yesu. Na ukashinde kwa jina la Yesu. Sasa angalia, hiki kitu bado kiliathiri vizazi. Hii hali uasilia wa Uru wa Wakaldayo kiliendelea kutesa. Angalia vile ambavyo Ibrahim baba wa taifa la Israeli alipotoka katika asili ya miungu mingi, kiliendelea kutesa mpaka taifa la Israeli. Ndio maana unaona Musa akipanda mlimani akakaa siku 40 kidogo, wanaona amechelewa, wanatengeneza ndama wa shaba. Wakikaa kidogo, wakiona sijui amefanyaje, wanaamua kutengeneza kuchonga. Moja ya kesi iliyowasumbua sana wana wa Israeli kipindi kile cha Musa na vipindi vile vya Yoshua na vipindi vile vya Waamuzi ni hali ya wana wa Israeli kugeukia miungu mingine. Unajiuliza, hawa jamaa Mungu amejidhihirisha kwao kuliko mataifa mengine. Hawa jamaa Mungu amejithibitisha kwao kuliko mataifa mengine. Kwa nini sasa wanakuwa wagumu? Mbona sisi huyo Mungu kwanza hatujai kumsikia sauti yake kama alivyosema na wana wetu? Tunamsikia lakini si kama vile. Unanielewa eh? Huyo Mungu hatujaona hata akitushushia mana. Tuamke asubuhi tukute mkate umeanguka hapo nje. Hatujai kukutana naye lakini tunamwamini. Lakini hawa watu waliyaona wazi wazi matendo ya Mungu. Kwa nini kwao ni vigumu kuendelea kumwamini Mungu na kubaki na Mungu mmoja? Mungu anayewafanyia fadhili nyingi namna hii. Shida ni nini? Asili ya baba yao Ibrahimu ni kutoka Uru wa Wakaldayo, ambapo waliabudu miungu mingi, na kwa hiyo ile asili iliendelea kufuatilia mpaka vizazi, mpaka taifa zima. Mungu akikaa kimya kidogo, wanageukia mungu mwingine. Wakiona kama Mungu anachelewa, wanageukia mungu mwingine. Na Mungu alikuwa anawaacha, wakiabudu mungu mwingine anawaacha.